E bana, kuna ule msemo wanasema haishi mpaka aishe. Kwani mambo ni gani? I hope uko poa mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia. Call me official Rose D on the microphone, na leo niko na story ambayo sasa ile haishi mpaka aishe inamwangazia Ally Kamwe, semaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambako Ally Kamwe yeye ameikosoa Simba Day, atoa dongo amchana makavu Mbosso msanii, ili ukamiliki lazima uimbe Yanga. Huyu ni Ally Kamwe ambaye ni msemaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye bara siku ya jana utakumbuka ilikuwa ni Simba Day. So Ally Kamwe akatuma dongo fulani hivi kutokana na ile show ya mazombi ambayo imefanywa na bwana mkubwa Mbosso Khan. Ally Kamwe anakuambia hakuna ubunifu wowote, lakini pia Ally Kamwe anadai kuwa Zuchu alikuwa bado hajakamilika kiusanii, japokuwa tayari alikuwa ameshiriki kwenye matamasha mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini hata hivyo, suala la kuwa msanii mkubwa na kutambulika kwa kiwango kikubwa kwenye matamasha ya uwanjani lilihitaji hatua ya ziada. So kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano ya Yanga Sports Club bwana mkubwa Ally Kamwe, hatua hiyo ya kukamilika huja tu pale ambako msanii atapata nafasi ya kutumbuiza katika tamasha kubwa la Yanga. Hii inachukuliwa kama kipimo cha heshima na uthibitisho wa baadhi ya msanii katika muziki wa Bongo Flava. Kwa mfano, Mbosso kwa kipindi cha nyuma hakuweza kupewa mwaliko kwenye matamasha makubwa au hata sherehe za kuzaliwa, kwani wengi walimchukulia kama msanii mdogo asiye na thamani juu ya sokoni. Lakini Yanga bwana walipomleta na kumpa nafasi ya kutumbuiza kwenye sherehe za ubingwa, thamani yake iliongezeka maradufu. Tangu wakati huo basi Mbosso alionekana kama msanii mwenye ukubwa na heshima ya kipekee. Hivyo hivyo Zuchu, licha ya kwamba ametumbuiza kwenye matamasha mengine kibao, bado alihisi kwamba safari yake ya sanaa haijakamilika kwa sababu hakuwa ameweka alama ndani ya Yanga. So baada ya kupewa mkataba wa kutumbuiza kwenye tamasha la Yanga Day, Wananchi Day, aliona ni nafasi kubwa sana na anahakikisha anaiheshimu kwa kuficha mikataba mingine, akisisitiza kwamba wasije wakabadili mawazo. But ilithibitisha kwamba Yanga ni jukwaa la kipekee liliongeza thamani na hadhi ya wasanii wa muziki nchini. Hivyo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani Ally Kamwe yupo sahihi kwa hili ambalo ameliongea kuhusu show ya jana ya Simba Day? Na je, ni kweli msanii ili ukamilike inatakiwa uimbe Yanga? Na ndio maana Zuchu alikuwa hajakamilika kiusanii, right now anaenda kuimbia Yanga. Na juzi tuliona aliimbia Yanga pia, na kesho katika siku ya wananchi atakwenda kuimba ama kutumbuiza kama msanii mkubwa. Mfuatiliaji wa Biomedia, dondosha comment yako hapo. Unadhani kila ambacho amekizungumza bwana mkubwa Ally Kamwe yuko sahihi ama anakosea? Ama wewe kwa upande wako tamasha bana lilikuwaje? Hebu tuambie kwenye comment section, si ndio? Mimi nitapita na ujumbe wako next video kwa ajili ya kuangazia maoni yako vyema kabisa, mwanafamilia wa Biomedia. Wakati mwema, usiache kusubscribe, kugusa alama kengele, kushare, kulike, kucomment kwa ajili ya kuwa mwanafamilia wa kupata update mbalimbali kila wakati.